Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yes, kama ilivyo ada ni kuletea update zilizotokea ndani ya mitandao ya kijamii, na hii ya leo ni mpya kabisa. Ni kwamba Zari the Boss Lady, mwanamama huyu ambaye ni baby mama wa Diamond, ambaye ameweza kumzalia dume na jike Diamond Platnumz, ni kwamba ameweza kutoa ushauri kwa Tanasha Donna Oketch, na tunaona the way ambavyo ameweza kuongea vizuri kuhusiana na anavyomfahamu Simba na kuonyesha kwamba yeye anafikiriaje kuhusiana na Simba, au sio? Sasa basi ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady waliweza kuishi katika maisha mazuri sana, na pia tunaona life ilikuwa waliweza kupendana sana, na pia tunaona the way ambavyo walikuwa wako pamoja na waliweza kuishi maisha mazuri sana, na tunaona hata dada yake Diamond Platnumz ambaye anaenda kwa jina la Queen Darleen alisema kwamba katika wanawake wote hakuna mwanamke ambaye anaweza kumfikia Zari kutokana na the way ambavyo ana akili ya maisha, lakini pia ni mwanamke ambaye hakuna kitu ambacho Diamond ambacho amekosa, na pia ameweza kumpa heshima kubwa sana. Sasa ngoja nikusomee ushauri ambao Zari aliweza kuutoa kuhusiana na wale wanawake ambao baada ya yeye wakafuatia, na akazungumza yeye jinsi ambavyo anaona. Akasema kwamba he is just broken. I think I can fix him. Sis, he got 8 other women trying to fix him. Don't be part of the construction crew. Au sio? Akimaanisha kwamba Diamond ni kama ameharibikiwa hivi. Nadhani mimi ndiye ninayeweza kumfix, au sio? Yaani anamwambia Tanasha kwamba Diamond ni kwamba ni kama ameharibikiwa hivi. Nadhani hakuna mwanamke ambaye anaweza kumtengeneza Simba au labda pengine kumshape Simba na pia kuweza kumpa heshima kama baba kama zaidi yake yeye Zari, au sio? Na akasema kwamba amepata wanawake wengine 8. Sasa wengine 8 tuwafahamu, tunamfahamu Tanasha, tunamfahamu Hamisa, lakini hao wengine hatuwafahamu, au sio? Anasema kwamba don't be part of the construction crew, kwamba usiwe sehemu ya wafanyakazi wa ujenzi, au sio? Usiwe sehemu ya wafanyakazi wa ujenzi, au sio? Akasema some situations don't require faith, hope or patience but common sense, kwamba pengine Tanasha pengine angehisi labda kuhusiana na situation ya kuwa na Diamond inabidi uwe na imani, labda uwe na matumaini kwamba pengine siku moja anaweza akabadilika, matumaini yako yakawa makubwa, pengine Diamond pengine anaweza asisepe na vitu kama hivyo. Alafu akasema pengine labda uvumilivu, patience, ni vitu ambavyo unajidanganya. Unajidanganya, lakini uwe utumie common sense, akili ya kawaida ambayo ucomplicate na pia hautumii nguvu nyingi sana, yani akili tu ya kawaida ya kuzaliwa ambayo itaweza kukusaidia wewe uweze kupambana na situation unazokutana nazo kwa Simba. Sasa haya ni maneno ya busara zaidi ambayo aliweza kuyatoa Zari akilenga wale wadada ambao wanahisi pengine kuwa na Diamond pengine wanakuwa wamemaliza kila kitu. Sasa anasema kwamba don't be part of construction crew. Don't be part construction crew, maana yake kuwa mmoja sehemu ya wafanyakazi utakuwa umepoteza kinoma noma. Sasa hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha, Hamisa wasijichanganye kabisa, kwa sababu vitu ambavyo vinaonekana ni kwamba inaonekana kabisa kwamba Diamond sio mtu ambaye unaweza kusema kwamba pengine unaweza kutumia labda pengine imani ulionayo, pengine mimi namwamini, pengine anaweza asifanye kitu kibaya, pengine hope, matumaini kwamba pengine anaweza kunioa, yale matarajio makubwa sana ambayo wengine wanakuwa wakijiwekea kwa sababu ya Simba na mali, Simba na pesa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawezekana kabisa Tanasha Donna Oketch ushauri huu ameweza kukubali. Sasa timu Zari nao pia wakaja juu bwana. Wakaja juu na kusema baba wa watu anajionea tabu tu na hii construction crew, au sio? Construction crew, lakini sema but Zari that word hii construction crew, au sio? Kumradhi. Mwingine anasema kwamba aibu naona mimi, anasema viuno vyetu siku hizi havina thamani. Akisema viuno vyake havina thamani. Mwingine anasema kwamba ndio yanayoendelea haya. Mwingine anasema kwamba women are losing their integrity by the day, au sio? Wana lose integrity. Mwingine anasema pesa inatafutwa kwa nguvu kweli kweli jamani, tuache masihara, yani tuache masihara. Yani hii anazungumza kwamba kuhusiana na pesa zinavyotafutwa zinatafutwa kwa nguvu kweli kweli. Mwingine anasema kwamba mzee mpaka kalamba midomo. Anasema construction crew, anasema du, huu kweli dunia sio mbaya ila walimwengu ndio wabaya. Da, anasema jamani wanawake sisi kama ndio kujiongeza huko basi kazi. Kwa hiyo kama women mnajiongeza na vitu kama hivyo, basi itakuwa ni kazi. Amesema kwamba this is indeed a construction crew Zari Nation. Mambo haya sasa, Zari the Boss Lady ataweza bora tu alivyowaachia construction engineers wa Kibongo, au sio? Alivyoachia wale maengineer wa Kibongo wakiongozwa na Pugi. Haya. Kwa hiyo tunaona kuna video moja kiukweli sio masiara, mzee akaona usintanie, anaona hapa kwa kweli mama yangu hapa pembeni, anaona kuna binti wanacheza cheza kidogo, naona kabisa kwamba mambo sio masihara kabisa, au sio? Kwa hiyo anaona kabisa kwamba ni tabu kweli kweli. Kwa hiyo Zari anasema kwamba hawezi kuwa katika construction crew kwa sababu vitu vingine na waachia tu watu wengine, kwa sababu yeye anatumia common sense. Common sense maana yake ni kwamba hauwezi kuingia kichwa kichwa sehemu ambayo unaona kabisa kabisa kwamba wenzako wamepita na wewe pia unaenda pale pale, kwa sababu utakuwa ni moja ya pati ya wafanyakazi wa kumjenga huyo mtu. Kwa hiyo yeye Zari ameweza kujitaja na vikombe yeye anaweza kumfix. Kwa hiyo ni kama Tanasha ameweza kupokea kwa mikono miwili na pia hana tatizo lolote, yupo silent kabisa akiwa anapambana na madili yake, na sasa hivi tunaona ameweza kuweka picha huko akiwa katika brand yake mpya ya matangazo, na pia tunaona hadi saa pia ameweza kuonyesha. Kwa hiyo amesema all she knows is the hustle. Kwa hiyo Tanasha anachokujua ni hustle tu, yani kujituma. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.